الحمد لله الواحد القهار ومدبر الأمور مصرف الأحوال، رب المشارق والمغارب، العزيز الغفار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي شرع لنا لما لنا من الأحكام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الناس كافة بالهدى والرحمة والأنوار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك Muhammad ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، نحن في عام جديد إسلامي، في عام إسلامي جديد. Ndugu watukufu waumini, sisi tunaishi hivi sasa katika mwaka mwingine wa Kiislamu 1445. Tulikuwa nyuma kidogo, 1444 ni tarehul hijri, tangu ile siku alipohama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika ardhi ya Maka kwenda katika ardhi ya Madina. Kwa kuwa safari yao haikuwa ni safari ya kimatamanio kukidhi haja za nafsi, la, ilikuwa ni safari ya jihadi, kuondoka katika eneo la Maka hali ya kuwa latakwa lapendwa, kwenda katika ardhi nyingine. Hakufanya hivyo ila kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhadith عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وارضاه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرة إلى ما هاجر إليه. Maneno haya ilikuwa ni mwongozo rasmi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa waumini wakati huo. Tunatoka hapa kuelekea Maka, kuelekea Madina. Kwa hivyo kinachochukuliwa kufikia dhamira yetu, malengo yetu ni kilichomo ndani ya nafsi zenu. Kwani mwanadamu hafanyi ila ana dhamira kwenye moyo wake, nini anakusudia. Sawa, yawezekana amekosea, lakini dhamira yake ndiyo inayomweleza ilikuwa ni hivi. Haya mengine matokeo tu ambayo mimi sikuyatarajia yako nje ya uwezo wangu, lakini dhamira yangu mimi ni hii.
Kwa hiyo tahadhari Mtume aliifanya kubwa sana. Kama hali ndio hiyo, kwa hivyo yeyote yule ambaye kuhama kwake hapa kwenda Madina ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ni kutengeneza mazingira mazuri ili Mola mtukufu aabudiwe inavyotakiwa, ili Mtume Muhammad sallama awe ndiye msimamizi wa hili, dhamira yake ni hiyo, aondoka hapa, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hakika tija yake itakuwa ni hiyo, atalipwa kwa hivyo na mafanikio yatafikwa. Ama yule ambaye kuhama kwake imekuwa kwa ajili ya dunia, apate dunia au kuna mwanamke mzuri kwa ende akamuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, kwa hivyo hijra yake itakuwa kwa kile ambacho amekihamia kwenye dunia na vilivyomo. Imekuja ma mubhamun. Ukiacha itikadi sahihi ya Allah, basi yaliyobakia hamtokuwa na jambo, hamtokuwa na nia moja, kila mmoja atakuwa na dhamira yake. Kwa hivyo tahadhari ya Mtume yeyote ambaye anataka mafanikio kwa hili nia yake iwe hiyo, lakini akihama kinyume chake, huyo hataki mafanikio, anakusudia kutuharibia. Kama ni mnafiki sia mapema kabisa, safari hii haimuhusu, asitie dosari, asikwamishe, tafadhali bakia. Waislamu, hii ilikuwa ni manhaj ambayo Mtume anaitengeneza. Hakika mafanikio yanaanza kwenye dhamiri yako, una nini kwenye moyo wako wewe, halafu unaangalia sasa kinachofuata, mipango uliyotengeneza, namna unavyoendea. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah tabaraka wa taala habadili yalikuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wawe tayari kufanya mabadiliko ndani ya nafsi zao. Ilikuwa ndani ya mwezi huu wa Muharram, ambayo Muharram ni katika miezi minne mitukufu, na Muharram na ni katika mwezi wa kwanza katika miezi 12 ambayo inatumika na system ya Uislamu, na kuonesha utukufu wa mwezi huu na nafasi yake. Allah kupitia mtume wake salama ameupa tashrif ya hali ya juu mwezi huu. Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo iko sahihi ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, anasema afdalu siyami baada Ramadan, funga bora itaifuata baada ya funga inayopatikana katika mwezi wa Ramadhani ni shahrullahi almuharram, ni funga iliyo katika mwezi wa Allah, mwezi wa Muharram. Wa afdalu salati baada almaktuba salatu laili, na swala bora baada ya swala ya fardhi ni sala ambayo mja anaisimama kuisali usiku. Kwa hiyo hadithi hii inatupa ishara nafasi na hadhi ya mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Muharramu. Madha fi hadha shahr, kuna nini katika mwezi huu? Waislamu, ukiona kitu Allah tabaraka wa taala ima kwenye Qur'ani au kupitia Mtume salama amekifanya kuwa ni chake, au kimetumika kitu ambacho kinaashiria utofauti, basi ilfit nadhara ilayhi. Muislamu, sikio lako, jicho lako, moyo wako uelekeze vyema katika eneo hilo. Ndani ya mwezi wa Muharram kuna siku maalum inaitwa Ashura. Ashura wal yawmul ashir min Muharrami, ni mwezi ambao unapatikana, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram kunapatikana Ashura. Hadithi anayezungumza Abdullah ibn Abbas ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, anasema Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, lamma qadima al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji mtukufu wa Madina, fawajada al-yahuda siyaman fi hadha al-yawm. Waislamu, Ijumaa yetu ya leo ndio siku ya 10 katika mwezi wa Muharram.
Na tumeinukuu hadithi hii katika siku kama ya leo. Anasema Abdullah ibn Abbas, Mtume aliwakuta Mayahudi wamefunga siku kama hii ya leo. Mtume salama akawauliza, limadha tasumuna hadha al-yawm, kwa nini mnaifunga hii siku ya leo? Mayahudi wakasema, qalu hadha huwa al-yawm alladhi anja Allahu Musa wa qauma wa aghraka fir'auna wa qauma fasamahu Musa shukran lillah. Wakasema Mayahudi kwamba hii ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa, Allah kamuokoa Musa na watu wake katika siku ya leo kutoka kwa maadui zake, na ndio siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuangamiza Firauna kupitia maji kwa kumzusha kwenye bahari na watu wake katika siku hii ya leo. Fasamahu Musa shukra. Kwa hiyo Musa yeye akawa siku hii anafunga kwa ajili ya kumshukuru Mola mtukufu kwa kumuokoa kutoka Firauna ambaye alikuwa amejiimarisha. Wa Firauna dhil autad, Firauna alikuwa na majeshi imara katika ardhi hii, ni mtu aliyekuwa na kundi kubwa la watu, ana majeshi kila idara, anapambana na watu wa tauhidi. Musa alikumbana na mtu huyu katika wakati wake. Musa anapewa amri na Allah atoke aende sehemu nyingine, anakwenda anakupana na bahari. Bahari hiyo ndio iliyotumika kumwangamiza Firauna, na ndio bahari hiyo iliyotumika kumuokoa Musa alayhi salatu wasalam. Fi hadha al-yawm, katika siku hii ya mwezi 10. Musa akafunga siku hiyo kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mayahudi wakasema, wa nahnu nasumuhu, na sisi tunaifunga hii. Walikuwa wakiadhimisha kuliko Mayahudi siku hii, wanaiadhimisha hasa. Kwa hiyo na sisi tunafunga siku hii kwa kumfuata Musa. Faqala alhabibu almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wetu Muhammad sallama ya kwamba nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tunastahiki zaidi. Nani tunastahiki zaidi? Tuna haki zaidi na tunastahiki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Wenye haki na kustahiki zaidi kwa Musa ni sisi kuliko nyinyi. Kwa nini mtume akasema maneno haya? Naam, Mayahudi wanafanya, lakini wao ni washirikina, wamekiuka mwenendo na taratibu za Musa ambazo aliwaletea. Wao wanafanya ibada kwa shiriki kwa Mola. Kwa hiyo wao hawastahiki. Sisi, Muhammad anasema tunastahiki kwa sababu sisi ni muwahiduna, na mimi ni mtume ambaye ninafuatana na yeye. Fasamahu alhabibu almustafa hadha alyawm, Mtume Muhammad sallama akafunga siku hii ya leo na akasema la in baqitu lilqabil la asumanna tasi'a, kwa hiyo kama nitaishi mpaka mwaka unaofuata basi nitafunga mwezi 9. Kwa nini? Kuna kauli yasema khalifu yahuda, msiende sambamba na Mayahudi, nendeni kinyume na Mayahudi. Kwa hiyo kutaka kwenda kinyume na Mayahudi, basi akasema nitafunga mwezi 9 mwakani nikifika, na hakufika, akafariki. Lakini ni sunna kufunga kuanzia 9 kwenda 10, kwa sababu Mtume amesema atafunga, la asumanna, wallahi nitafunga, kuonesha hilo. Ila wanachuoni maulama katika fiqh wanatuchambulia, ikitokezea mtu ameikosa 9 sunna akafunga 10 peke yake, asakasema amekosa funga, funga nayo, kwani funga ya yaumu Ashura ilikuwa kabla kufaradhishwa funga ya Ramadhani na ilikuwa wakati ni fardhi, lakini alipokuja faradhi ya Ramadhani ikawa ni sunna, na Mtume alikifunga hata kabla Mayahudi kuwaona. Kwa hivyo hata mtu akifunga 10 hajakosea, ila aula wa haq, basi akianza 9 kwenda kinyume na hawa ni vema, na akienda 9, 10 na 11 ni vema zaidi, kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa Allah. Takhsisu hii manake kheri yako ni kubwa sana katika mwezi kama huu, mwezi wa Muharram. Kwa hiyo Musa akafunga na Mtume akafunga, akaamrisha watu wafunge. Ndugu zangu katika imani, sasa kitendo cha kuhusisha kwamba Muharram ni mwezi wake Allah tabaraka wa taala ni kitu gani? Kuna siri gani hapo tuko Islam?
Rejea, ndo siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa kwa Firauna, ni siku hii. Ndo siku ambayo Nabii Muhammad sallallahu ni mwezi ambao huwa Muharamu, ikiwemo na mwezi 10 Muharamu huu ndio mwezi ambao Mtume salama alihajiri kutoka Maka kuja Madina. Kitu gani ambacho kilibebwa na Nabii Musa alayhi salatu wasallam na wafuasi wake, na kitu gani ambacho kilikuwepo kwa Mtume Muhammad na watu wake? Kitu gani kilikuwepo? Siri yao ilikuwa kitu gani? Na mpaka hii siku inahusishwa, siku ya wokovu kwa Musa na watu wake, na ndio chachu katika mwezi huu, ni chachu ya mafanikio ya kusimama kwa utawala wa Kiislamu Madina. Chachu yake ilikuwa ni muhamu kuanzia mwezi huu wa Muharram. Musa alayhi salatu wassalam, wakati ameisogelea bahari, wafuasi wake wakashauti kumwambia Musa, inna la mudrakun, ewe Musa, jamaa wanakuja na ni wengi sana, sisi inna la shirdhimatun qalilun, sisi ni wachache sana, jamaa wanakuja, itakuwaje? Nabii Musa alayhi salatu wasalam anaeleza kitu ambacho siri ya mafanikio ya mimi na wewe, si kwa sababu ya wingi tulikuwa nao, kwa sababu ya silaha nyingi tunazo, elimu kubwa, hapana, hizi ni asbabu, lakini siri ya mafanikio si hilo. Qala Musa akasema, inna ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi, mimi niko pamoja na Allah tabaraka wa taala, ataniongoza nini cha kufanya, tulieni. Hivi ndivyo inavyopaswa kiongozi wa Kiislamu anayesimamia majukumu ya Kiislamu. Kama atakosa sifa hii, uthubutu huu, msitegemee kupita yeye mkapata mafanikio. Elimu ni swala la msingi wa kiongozi hakika, lakini sifa hizi aliyakinu kwa muumini na hasa kiongozi, asabru, subira kwa kiongozi ni vitu vya msingi. Kama sifa hizo hakujipamba nazo, na mtu tutamuona subira yake ndiyo inaonyesha dalili ya yakini aliyokuwa nayo. Kiwango cha yakini ni kwa subira. Leo sisi tuko wazi Waislamu, subira zimetushinda, vitu vidogo vinatoa katika mstari. Tunafika pahala Waislamu tunakufuru, tunashirikisha kwa kuabudu nafsi zetu, tunamwacha Mola mtukufu kwa sababu tumekosa subira. Ina maana yakini yetu ni ndogo kwa Allah tabaraka wa taala. Yakini ya Nabii Musa iliyomjengea kuwa na ustahimilivu, asipaparike, atulie vyema, awajibu wafuasi wake. Wallahi hajui kipi kitafuata mbele yake, hajui, lakini anaye Allah tabaraka wa taala ndiye aliyemshiba. Inna lahu ma'iyatullah. Ndio maana akasema inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko pamoja na Allah ataniongoza. Tahamaki haikuchukua muda mrefu, Allah anasubiri maadui asogee zaidi, wanakaribia, naambia piga maji hayo kwa bakora yako. Anapiga ile maji, maji yanaachana, Musa anaingia na wafuasi wake. Hawaamini wafuasi, ilikuwaje? Wanapita, wanavuka, wanamaliza ng'ambo, kumaliza wao, hawa maadui nao wanaingia. Maadui wanamalizika kuingia ndani ya bahari, inajiziba kuanzia huko walikoingia, wanakaribia kutoka, maji yanaungana kule, wanajikuta maji yamekuwa kama fatudul adhim, kama jabali lililoinuka huku na huku, wapo katikati. Firauna yuko pale, maji yanayoona yeye na wafuasi wake. Hapo hapo sasa Firauna anaanza kutoa maneno ambayo sio ya kumjua Mola, ni hofu ya bahari na mazingira yake. Yeye anachogopa ni bahari, sio Mola mtukufu. Anamwomba Mola sasa kwamba nimeamini ile imani ambayo wameamini Banu Israili. Allah anasema alana waqad asaita min qablu, sasa hivi na ushaasi hapo nyuma.
Hakupata taufiki kwa sababu ameamini. Kipindi kile anatoa shahada, si shahada ya kwamba anamwogopa Mola, shahada ya kuangamia kwamba anakwisha. Na wewe Muislamu, ewe mwanadamu duniani leo, usitarajie roho yako sasa inaondoka ndipo nasema na una shahadia. Hapana, shahadia kabla mauti kukufika. Rudi kwa Allah kabla mauti kukufika. Tengeneza maisha yako kabla ya mauti kufika. Usisubiri hali ambayo hujiwezi tena ukasema unarejea kwa Mola. Anaambia alana wakad sota min qablu, sasa hivi wewe na katushasi uko nyuma. Firauna anaangamia hivi hivi. Waislamu, cha kuchukua namba mimi tujifunze kwamba ile yakini ya kiongozi, yakini ya waumini, subira yao ndio msingi, ndio profile ya mafanikio. Hiyo ndio brand yetu Waislamu, hakuna jingine. Musa akafanikiwa akavuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaondoka Maka kuja Madina, hali ngumu, jamaa wamejiandaa kila kona, wana uwezo wote, wametayarisha watu wa kufanya kila liwezekanalo. Abubakar Siddiq ya Mtume ameingia pangoni, wamejificha, watu wataalamu wa kufuata wamekwenda mpaka pangoni, wamesogea, wanaona. Siddiq anainua macho, anaona, anamueleza Mtume, tazama hali tunaonekana nini ambacho kamjibu Nabii Muhammad sama kumjibu Abubakar Siddiq ni ile ile, la tahzan inna Allaha maana. Abubakar, usiwe na huzuni, inna Allaha maana. Hijra yetu sisi tumeama kwa ajili ya Allah, yakini tunayo kwa Mola wetu mtukufu, tunajua hakuna linaloshindikana mbele ya Allah tabaraka wa taala, hakuna. Kwa hivyo yaumu Ashura, ndani ya mwezi wa Muharram, yaumu nasru, yaumu nasrin wa izzin lilmu'minina. Hii ni siku maalum, mimi na wewe tujifunze nasru, ushindi na iza alipata Nabii Musa alayhi salam, alipata Nabii wetu Mtume salama mpaka mfalme akaja. Hii tujifunze, walipataje ushindi, walipataje iza katika mazingira kama hayo, walikuwa na mazingira gani? Hilo ndio swala la msingi ambalo mimi na wewe lazima tujifunze, tuondoka na kitu gani? Muharram shahrullahi, Muharram ni mwezi wa Allah. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah subhanahu man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi daw'i an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, wama an-nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wama an-nasru illa min indillah, ushindi hasa, ushindi hasa ni ule ushindi utokao kwa Allah tabaraka wa taala, ambaye Al-Aziz ni mwenye nguvu asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa, mmiliki asiyemilikiwa, mwenye maamuzi asiyezuilika maamuzi yake. Huyu ndiye anayeleta ushindi, hakuna mwingine. Muislamu, acha kutegemea falsafa zako na elimu kubwa uliyokuwa nayo. Muislamu, acha kutegemea mali uliyokuwa nayo ukahisi kwa mali mimi nitashinda. Muislamu, usitegemee nguvu na wingi uliokuwa nao wala silaha ulizokuwa nazo. Ukitegemea hapo umeperewa, umekwisha. Muislamu, waumini waliotangulia hawakudependi upon vitu, Walimtegemea Allah kweli kweli. Walivyovikamata ilikuwa ni asbabu. Abubakari anaondoka Maka na Mtume sama amechukua sababu, wamejificha ficha, wametoka na mnyama muda ambao ni usiku, asbabu, lakini wana yakini ya Mola mtukufu. Sisi leo tunaamini vitu kuliko Mola mtukufu. Hii ni hatari kubwa sana. Misingi ya mafanikio tumeikosa Waislamu. Msingi mkuu ikhlas tunayo tuyafanyayo. Pili, tuna utayari kweli, hasa tuna utayari kwa ajili ya Allah, sisi tuko hivyo. Je, tuna yakini kwa Mola? Je, tuna subira sisi? Haya ndio mambo ambayo kuwepo ndio asasi ya nasru wal izz. Bila hayo hatuwezi kufanikiwa hata mara moja. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema kwa mafanikio ni watu wa aina gani Allah atawapa riziki au nguvu ya nusra na izi katika ulimwengu huu. Ni tu Muislamu kwa sababu Muislamu? La. Anasema katika Suratul Ghafir aya 51 ya kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad yawma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum walahumul la'na walahumus su'ud dari. Aya 52 Ghafir. Hakika, angalia lugha ya Allah anatumia, hakika sisi, inna, Muislamu kama hiyo, inna, hakika sisi, Allah anazungumza kwa taukidi, lanansuru rusulana, wallahi hakika sisi tutawanusuru mitume wetu. Mtume wa Allah hakuna wa kumshinda. Allah amechukua ahadi hiyo, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Lanansuru rusulana, tutawanusuru, sitawapa nasru, nusra mitume wetu. Nabii Musa huyo hapo, Nabii Muhammad salama huyo, Nabii Ibrahim, mitume wote watazame. Haikuishia kwa walladhina amanu, na walioamini kwa imani hiyo na misingi hiyo wakiwa nayo, na wao watapata nusra. Walimadha nahnu maindana nasr? Kwa nini Waislamu leo mpaka leo hali tunaiona na mazingira tulio nayo, nini tatizo? Tutazame tumekosea wapi, tuna nini tujirekebishe. Muislamu kuwa ni sababu ya mafanikio, usiwe ni sababu ya ihilaki, kuwa ni sababu ya mafanikio. Tutawaokoa mitume wetu kwa lugha nzito ya kiapo na msisitizo, na walioamini fil hayati dunia, sio akhera. Tunaanza duniani, katika ulimwengu hapa, maisha hapa duniani. Wa yauma yaqumu la shahad, na siku ya kiyama katika mazingira magumu tutawaokoa mitume na waumini wataokolewa katika siku ngumu hiyo, basi wataokolewa. Vielelezo vyote vitakavyosimama kwa ajili ya siku hiyo, sisi tutawanusuru kadha wa kadha wa kadha, lakini sifa yao, utume wao, sifa imani yao kwa Mola isiyokuwa na shirki na ilikuwa na utukufu uliotukuka katika utendaji na maamuzi kwa ajili ya Allah, basi. Na ndio siku ambayo haitowafaa madhalimu kuleta udhuru siku hiyo. Watakuwa katika laana, manake wana rehema ya Allah tena, na watakuwa katika makazi mabaya sana milele siku hiyo. Wakati wanaponusuriwa hawa duniani na akhera pia watanusuriwa, lakini wale wote ambao hawakusikia tena, imekuja dhalimina, mimi na wewe twaingia kama hatukujirekebisha tunaingia katika mkumbo huu, ila tukijirekebisha mapema kabla mauti, nafasi ni hiyo, wakati ni huu, mazingira ni haya, mifano ni hii. Tunajifunza nini katika mazingira kama haya? Waislamu, uthubutu wetu katika kheri kama hizi, kwa mifano haya ambayo tumewekewa, ndiyo siri ya mafanikio katika dunia yetu hii kuelekea akhera yetu. Kila mmoja katika sisi ameumbwa, lakini ni kiumbe ambaye ni maiti. Uko hai ni maiti wewe, innaka mayitun wa innahum mayituna. Kwa hiyo wakati wote, saa yote wewe utaondoka duniani Kuelekea katika maisha ya milele kwa akhera. Umejipanga vipi endapo hivi sasa roho yako itaondoka? Umejipangaje? Waislamu, sitoacha kukumbusha siku ya leo pia ni siku ambayo ameuliwa mbali na Nabii Nuhu, naye safina aliyokuwa ameambiwa aingie na waumini na wanyama dume na jike na dunia kufurika, basi siku ya leo ya mwezi 10 ndio safina ile ilitia nanga na watu kutoka na kutembea tembea. Nuhu akafunga kumshukuru Mola mtukufu. Lakini ndio siku ya mwezi 10 ndio siku ambayo aliuliwa sahaba na mjukuu wa Mtume Muhammad sallama Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda, kauliwa ndani ya mwezi 10 Muharram. Na itaja hii ieleweke Waislamu, sisi tunapaswa kwa Muislamu yeyote aliyeuliwa au amefanyiwa madhaa, kafanyiwa madhila ambayo hayafai kibinadamu, yatupasa kusikitika na kuhuzunika kwa ajili yake yeye. Lakini huyu ni mtume, huyu ni sahaba Mtume salama, ni mjukuu wa Mtume salama, aliuliwa kwa dhulma ndani ya mwezi 10 huu, kauliwa kwa dhulma. Kwa hiyo ni msiba kwa umma wa Kiislamu. Lakini sasa kuna wengine ambao wamepituka mipaka katika hisia za msiba na huzuni huo. Tumekatazwa kuchana nguo, kutoa masauti na mayowe, kujipiga, kujidhuru kwa sababu ya msiba. Tumekatazwa, na anayefanya hivyo ni laana kubwa sana mbele ya Mola mtukufu. Kuna watu ndani ya mwezi 10 huu leo na tangu mwanzo kuna ishara unaziona, basi watu ndo siku ambayo ya maombolezo makubwa kweli kweli, huzuni kubwa na kilio kikubwa. Jamani, nani kama kuna haja kufanya hayo, nani anastahili kuliko Mtume Muhammad salama? Mtume amekufa. Haya, tuache tuje kwa wale makhalifa wote, takriban vifo vyao imekuwa ni wakati mgumu. Mwangalie alivyouliwa Umar, njoo alivyouliwa Uthman ibn Affan, mateso makubwa kuliko haya. Kafanywa hisari kwa muda mrefu, kauliwa, amekatwa katwa vibaya. Haya, nani ambaye kama kuna haja kuweka matanga na siku maalum ya kuhuzunika, kwa nini kwa hawa? Njoo Saidina Ali ambaye ameuliwa ndani ya Ramadhani mwezi 27, anaelekea alfajiri kusali, katumbuliwa, kachomwa, kateswa, kafariki Saidina Ali. Sasa nani anastahili zaidi? Sawa, kama kuna haja ya kufanya hilo, nani anastahili zaidi? Kwa nini leo iwe Huseini katika eneo la Karbala, Iraki, kwamba watu wanakusanyana kwa siku kadhaa, leo ndo kilele, watu wakalizana kweli kweli, wakajichuna, wakajitua madamu, wakajipiga piga. Kwa nini? Hili si sahihi na ni dalili na alama watu hawa wanatoka kwenye mstari, sio sahihi. Mtume Muhammad ametukataza kuomboleza kwa staili hiyo, na hilo ni kosa na kupituka mpaka. Kwa hiyo ili ufanyika pia katika siku kama hii, tuombezane, tunasihiane Waislamu, haifai kufurahi kwa sababu ya kuuliwa kwa Hussein kama baadhi wengine wanafanya, wala haifai kuwa na msiba mkubwa kiasi kama hichi cha watu kujidhuru, na haifai, bali ni yatupasa sisi kukumbuka na kujua kilichotokezea na kumuomba Allah tabaraka asije akaturejesha katika mazingira kama hayo. Ameuliwa wakiwa Waislamu ndio wenyewe, lakini udhuluma uliokuwa umetawala katika maeneo hayo imetokezea hali hiyo, akauliwa. Ndio kipindi ambacho Khawarij walikuwa wamechukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu wakati huo. Kwa hilo tulie tanbii Waislamu lieleweke. Waislamu tujifunze kwa wenzetu ili tujue tumekosea wapi, nini tufanye ili tuweze kufanikiwa. Qala alayhi salatu wasalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها Anta waliyyu wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya azizu ya ghafar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.